Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd. Inshallah tunaendelea na itakuwa darasa ya kumalizia surati Shams inshallah, kuanzia ya 11 mpaka 15 ya surati Shams. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kadhabat Thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wasuqyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Naam, la yakhafu wala yakhafu uqbaha. Na maana mbio mbio kwanza, kabla kuzaidi kuchambua, kwamba hapa imekuja kutokana na viapo mwanzo, na kwamba Mwenyezi Mungu anamzindua binadamu kwa kumfahamisha kwamba Mwenyezi Mungu amekupa ilham, amekufahamisha kipi kibaya, kipi kizuri, kipi chema cha kufanya, kipi kibaya cha kuepukana nayo. Halafu baadaye akamwachia uhuru mwenyewe. Anataka kufaulu, kad aflaha man zakaha, anataka kufeli na kwenda motoni na adhabu imsubiri ya milele, faqad khaba man dassaha. Inatoka kisa baada ya kuelezea masala ya viapo hivi na natija ya viapo au jawabu ya viapo, bali wengine wakasema jawabu ya kiapo utakuta chini huko kwenye kisa cha Thamud. Kwa hivyo tazameni nyinyi Makureshi, kisa cha Thamud nini imetokezea? Kadhabat Thamud bitaghwaha bisabab tughyaniha. Kadhabat Thamud, akina Thamudu walikanusha, walikadhibisha. Kwa nini? Kwa ile jeuri yao walikuwa nayo, bitaghwaha. Hii neno tughyan natumika sana katika Qurani, taghaw, tughyan, taghut, lakini hapa bitaghwaha, bisababu taghwiha hii ya mulki ya kumiliki ile tughyani yao wenyewe special, imepindukia mipaka. Wengine hawa hawajawa na tughyan kama hivi. Kadhaba Thamud bitaghwaha tahqiqahum, tughyani yao wenyewe special, dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba tughyan, jeuri zao zilipindukia mipaka, upotofu wao ulipindukia mipaka. Kadhaba Thamud bitaghwaha, na akakuelezea nini kiliochukua kikubwa katika upotofu huu, idh, wakati idhin ba'atha ashqaha, walipomtuma kenda akasimama, ashqaha, ashqa Thamud, ashqa qaum Uhaim Thamud. Huyu nani? Huyu Qidar ibn Salif, kama wanavyosema jina lake. Si muhimu jina ambazo Qur'an haijataja, tuseme yalla, imetajwa hivi katika tafasiri kwamba majina zaidi ya moja, lakini ilikuwa na uzito zaidi Qidar ibn Salif ndio wanaonukulu sana mufassirin. Kadhaba Thamud bitaghwa idh ba'atha ashqaha. Huyu ashqaha huyu walikuwa kuliko wote, shaqii kuliko wote, ashqa nnas. Hata kuna hadithi moja Mtume sasa anamuuliza Sayyidina Ali, unajua ashqa nas katika kaumu zilizopita? Kuna riwaya mbili, moja kwamba kataja akasema nini, aqiru naqa, yule aliyemchinja ngamia. Wengine akasema Allahu wa rasulu alam. Riwaya nyingine akaambia ashqa nas katika kaumu zilizopita, huyu mwenye kuchinja naka. Na unamjua ya Ali nani ashqa nas katika kaumu yetu? Akasema Allah rasulu alam. Akaambia yule atakayekuwa wewe Ali. Na sasa ukizama idh ba'atha ashqa, inbi'ath yani nini? Kumtuma mtu kwa akenda katika jambo akafanya, alipotoka akasimama akanini huyo ashqa akanini, alafu akaenda ka ashqa, faqala lahum rasulullah, unakwenda wapi? Unataka kuchinja sasa. Idh ba'atha ashqa, wameshajitayarisha kwanza, wamekanusha, hawataki kufuata.
Bali na huyo ngamia alokuja mnasema miujiza, tutamchinja sisi. Yani istibad, wanakanusha kama kwamba haliwezi kutokezea jambo lolote hajali. Hiyo ndio jeuri yenyewe imefika hadi kwamba maonyo yote na makatazo yote, hadhari yote waliopewa bure, kazi bure. Ndio hapa tazama, anasema idh inba'atha ashqaha, akaona mambo haya wanahitaji ya warning hawa. Faqala lahum Rasulullah Saleh alayhi salam, qala lahum, akawaambia, faqala lahum Rasulullah naqata Allahi wasuqiha. Mambo mawili nataka kuzungumza kuhusu kauli hii. Faqala lahum Rasulullahi, akawaambia Rasulullahi, kuambiwa vipi hivyo? Kwa hadhari na kwa onyo na kwa ukali. Faqala Rasulullahi, ingelikuwa anasema maneno ya desturi, basi naqata ingelikuwa naqatullahi, kama hata kuelezea jamani, huyu ngamia wa Allah, naqatullah, ingelikuwa kwa dhamma mubtada, lakini hapa an-nasb kuwa ni fatha, ni khabar. Kwa hivyo imekuja kuna maneno yatafute mwenyewe yatie hapo. Ndio kwa maana mfasirini wakasema sababu ya kuwepo fatha badala dhamma naqata ni kwamba kuna kitu kinachosemwa na huwa nini? Ihdharu naqata Allah, nakwambieni muogope, hadhar hadhar, warning kali kabisa, ihdharu naqata Allah. Hapo ndo sababu ya kuja fatha. Hilo la kwanza. Naqata Allahi wasuqiyaha, na kinywaji chake. Ihdharu, msije mkaja na maji yake. Hii ihdhari hii kwa mambo mawili pamoja, msije mkamudhi, msije mkamchinja, msije mkampiga, msimwacheni hivyo hivyo kwa heshima na adabu. Kwa sababu hiyo ni si ngamia desturi, ngamia miujiza. Na kwa hashushiwi mtu miujiza ila unajua kwamba ikawa amepinga mpaka ametaka dalili kama hizo, madi, vitu vyenye kuonekana concrete. Kwa hivyo lazima itakuwa watu hawa jeuri zimepindukia mpaka. Ndio kwa maana akasema bitughiyaha fakadhabuhu ihdharu naqata Allahi wasuqiyaha, ihdharu suqya an-naqa, ihdharu naqata Allahi wasuqiyaha, chukueni hadhari kubwa na ngamia wa Allah, wasuqiyaha. Kwa hivyo hapa kuwepo kwa fatha kwa sababu kuna neno kuwahadharisha. Hilo la kwanza. La pili, ilipokuja naqata Allahi, ngamia wa Allah. Tayeb, kila kitu cha Allah na dalili aya chungu zima. Ilipokuja unaposoma lillahi mulku samawati wal ard, au sio? Au aya nyingi ziko nyingi, walillahi mulku samawati, lillahi mulku samawati wal ard wama fihinna, na vilivyokuwemo ndani yake samawati wal ard, na aya nyingi. Tayeb, huyu kwa nini naqata Allah, ngamia wa Allah huyo, maana yake nini? Bila shaka indalla ala shay fa inma yadullu ala nini? Ala tashrif. Madhal ngamia huyu ni ngamia ambaye kaletwa kwa sababu maalumu, kama meza alivyoshushwa kwa sababu maalumu. Kwa hivyo naqata Allah, sifikiri kama hii naqa mchukue mkae mchinje mle nyama yake, la, huyu naqata Allah litashrif, kumpa heshima zaidi ngamia huyu. Ngamia huyu ana special mission kwamba yeye anatoa maziwa kwa ajili ya kuwapa kaumu nzima, lakini pia ana shuruti zake, maji yake siku yake asinywe, yasinywe wala asisogelee wasikurubie katika maji yake. Na mwisho inshallah tutasoma aya kadha katika sura mbalimbali ili nini kukamilisha kisa kwa ukamilifu inshallah. Kwa hivyo hapa naqatullah, dalili ya kuonyesha kwamba hii naqa special naqatullah wasuqiyaha, na kinywaji chake. Lakini haya yote haya, zama aya inayofuatia fe ngapi ziko? Fa fa fa, dalili ya kuonyesha hapo hapo haijachelewa. Fakadhabuhu faaqaruha Fadamdama alaihim rabbuhum, au sio? Mambo haya yametokezea haraka haraka baada ya kupoa ngamia, wamempa muda kwanza, anasema maneno yako yote uongo, hatukuamini. Fakadhabuhu faaqaruha, wakamchinja. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fakadhabuhu faaqaruha, lakini walimkadhibisha na wakamchinja ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum, kwa hivyo Mola wao mlezi aliwaangamiza. Bitaghwaha, bisababu tughyaniha. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zao. Fasawaha, fasawaha, akawafuta kabisa, kawafuta kabisa. Mwenyezi Mungu anaogopa kitu, wala yakhafu uqbaha. Mwenyezi Mungu yeye haogopi matokeo yake, matokeo ya kufutwa kaumu nzima ikawa hakuna chote, damdama, kuangamizwa. Na wakasema damdama inaweza kuwa nini? Asaiha, au umesema nini? Damdama arrajfa, tetemeko mkubwa, zalzala. Ameelezwa kadha, tutatazama katika aya tukazosoma katika sehemu mbalimbali. Na mara nyingi unapokuja kisa katika juzu amma, nasema mara nyingi kwamba utaona inaletwa kwa ufupi. Unataka details, unataka maelezo zaidi, zama katika ayat mbalimbali, katika sura mbalimbali kwa sababu visa vya mitume vimetajwa katika sura nyingi. Kwa mfano katika Al-Araf utapata kisa cha mitume, katika Surat Hud utapata maelezo, katika Al-Anbiya utapata, katika Safat utapata, katika sura kadha wa kadha ziko maelezo kidogo kidogo, kama katika pia katika Taha unapata kisa cha Musa wengine. Kwa hivyo sura nyingi ukichukua Shuara, Surat Qamar, Surat Dhariyat, ziko kidogo kidogo, utaona visa vya mitume vinakuja katika sura nyingi. Kwa hivyo Allah aliwafuta kabisa, na kama tunavyosema, inapokuja dalili ya kutaka miujiza, basi ujue kwamba kaumu hii adhabu inawasubiri. Kama tunavyosoma katika Surat Isra kwamba watu wanapotaka miujiza, na mtume wakati mwingine alikuwa anajibu subhana rabbi ma kuntu ila basharan rasula, mimi binadamu siwezi kufanya yote, mimi mjumbe nimetumwa, mjumbe awawi, mjumbe akalifishi jambo siloliweza. Ilipokuja katika aya Surat Isra, Bani Israili aya 59, wama manana an nursila bil ayati, hakuna chochote kinachotuzuia kupeleka miujiza ila isipokuwa ankadhaba biha alawaluna, kwamba wale watu wa mwanzo wa zamani walipokanusha. Tunapa aya sasa, bado mnakanusha? Tena ikiwa mnakanusha tena mnastahiki adhabu. Hatujapeleka ayati sisi kwa wale kaumu zilizopita wenye Makureshi, sikilizeni, maanake anaambiwa awaluna, tukapeleka na dalili wa ataina. Anaeleza kisa kwa mfano, anataja kwa ili wafahamu Makureshi wanaopinga hawa, wao si chochote si lolote. Tazama kaumu zilizopita nini, wa ataina thamuda naqata, na tukawapa Wathamudi ngamia jike, naqa jamal naqa, na kwa ngamia jike, naqata annaqata mubsiratan. Na hii mubsira hapa ili iwe ni aya, ishara, dalili ya utukufu na uwezo wake Mwenyezi Mungu, sio mubsira kitu cha kuona, aya iliyokuwa wazi yenye kuonekana bimaana mubsiratan, lakini yote haya bure, fadhalamu biha, lakini walidhulumu kwaye. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, Hatutupeleki sisi ishara zetu ili kwa ajili ya kwa nini? Kuwatia hofu, kuwahadharisha. Ndio maana yake, ili ni kuhadharisha. Kwa hivyo ujue kwamba inapokuwa inatokezea kesi kama hii kwamba wanadai tunataka miujiza, tuhakikishe kwamba miujiza tatbauhu aladhab, inafuatia adhabu. Miujiza siku zote inafuatia adhabu, na ndio kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu hajakubalia yale waliotaka Makureishi, kwani hamuoni waliofanyiwa waliopewa miujiza kabla yao? Kitu gani kinachowashinda Mwenyezi Mungu asiweze kufanya? Lakini Mwenyezi Mungu kama alivyosema, wama kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim abadan. Hii sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na heshima na utukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu juu ya watu wote ulimwengu mzima, khairu khalqillah, sallu alayhi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kapewa utukufu huu ya Muhammad, ujue kwamba hao wanaotaka kwa Makureshi wanataka miujiza, na miujiza gani wanataka? Lakini siwezi kuteremsha miujiza, kwa sababu nikiteremsha miujiza kuna na adhabu, kwa sababu watapinga, tunajua wenzenu wamefanya hivyo na wakaangamizwa. Kwa hivyo sitowapa. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wa anta fihim, wewe pamoja nao niwaangamize abadan. Na wacha hilo tu, na jingine naongeza, hii ni rehma kwangu mie kwa binadamu. Wama kunna muadhibuhum hata nab'atha rasula, hatuadhibishi kama bure bure mpaka tupeleke mtume mjumbe awaeleze awaonye, kwa sababu siku ya Kiyama ataulizwa kila mtu ataulizwa kila mtu, je, umekujia ujumbe? Na atakiri kila mtu aliyekataa kufuata. Nami imekuja tukakanusha tukakataa, na tunastahiki moto. Wenyewe watasema, wana admit wenyewe nastahiki moto. Dalili ziko tele, ikiwa katika Surat Zumar, ikiwa katika Tabaraka al-Mulk na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo na ta'tarif bidhunub rabbana amatna sanatayn wa ahyaytana sanatayn, watasema katika Surat Ghafir, na tumeshafahamu sasa. Fa'tarafna bidhunubina, ala na'tarif sasa hivi, mnakiri makosa Fahal ila khuruji min sabil, je, iko njia yote ya Rabb, njia ya kurudi tena duniani? Hiyo dunia iko yauma tubadalu ardhu ghayra al-ardh was-samawat, mbingu ardhi zote zitabadilishwa, hakuna kurudi tena. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba sababu ya kushuka almu'jiza tatba'u al-adhab, Quraysh ma nazala alaihim al-adhab, haijashuka adhabu hasa isipokuwa katika vita wametaka wenyewe na kutengeneza jeshi katika Badr na Uhud na Al-Ahzab, vita vya Ahzab wamekusanya wenyewe vigogo vyote sanadidi Quraysh, wakatoweka katika vita vya Badr vya mwanzo tu. Hiyo wametafuta wenyewe, so wanataka kufuta kabisa Uislamu. Kwa hivyo walipata adabu yao katika vita, lakini uquba min Allah, adamdama, adhabu iko kelele saiha, iko zalzala tetemeko, ikiwa rajfa, chochote kile katika adhabu zilizoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi Makureshi hawajapewa hii, walipewa muda lakini walokufa katika hali ya shirikina, kwa hivyo wameitakia wenyewe hapa. Alafu kasema fakadhabuhu, wote kwa pamoja wamekataa kwa ujumla. Faaqaruha, wote kwa pamoja wakamchinja. Taibu, alimchinja mmoja Qidar ibn Salif, lakini kuchinja kwao huyu al-aqiru wahidun walakin alqaumu kulluhum muwafiqun ala dhalika, kaumu yote wamewafik, kaumu yote wameshangilia, kaumu yote wametia saini nao chinjeni, kaumu yote wamesapoti, kaumu yote wameencourage, wametia nguvu, hai kachinje kachinje na ghasia na nini na kushangilia. Hakuna hero kama yeye pale, yani mkamate ngamia saidieni kumtia hapa.
Yani huyu ni mtu ambaye alikuwa taghia, alikuwa hali ya juu kupita, ashqa rajulun, mwovu kabisa. Wakachinja. Kwa hivyo wote wakastahiki adhabu ya maangamizi. Fadamdama alaihim rabbuhum, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, kwa hivyo Mola wao mlezi aliwaangamiza kwa sababu bidhambihim, kwa sababu ya dhambi zao, bidhambihim fasawaha, wakaondosha wote kabisa. Ahlakahum bidhambihim, bisabab dhambihim. Hapa kama tulivyosema, fakadhabuhu faaqaruha fadamdama, pale pale moto basi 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 pale kani wamekanusha, wakachinja, wakaangamizwa. Na ndio tunaona kwamba aya imekuja nini? Imekuja aya kwamba nini, kwa haraka yenyewe bado akaambiwa Saleh anaambia tamatau bado, kaeni bado, halau siku tatu bado. Katika aya zilizokuja katika Fussilat aya 17 inasema nini? Wa amma thamudu fahadainahum, aya 17 Fussilat, wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala alhuda. Thamud tumewaongoza, tumewaonyesha njia, tumewapa hidaya, lakini wameona bora wakachagua nini? Alama, upotofu. Upofu ndo upotofu, upofu, upotofu, ni ndugu wawili au sio? Kwa hivyo nini? Fastahabu, wakaona ahabu kwa wao ni bora zaidi, yani wakachagua alama, upotofu, ala alhuda, wakaacha uongofu. Faakhadhathum, ikawa nini? Ikawachukua kwa nguvu saiqatul adhab, uliwashika moto wa adhabu. Adhabu gani tena? Adhabu alhun, adhabu ya kuwafedhehesha na kuadhisha. Bima kanu yaksibun, kwa yale walikuwa wakiyachuma. Tukitizama katika hata surati Dhariyat aya ya ngapi ile ya 48 au ya ngapi sijui, 44 nafikiri. Wa fi Thamud, pia katika sura Dhariyat imetajwa kidogo kidogo kwa ufupi tu. Wa fi Adi arsalna alayhim riha, Adi wapeleka upepo mkali. Wa fi Thamud aya 43 na katika habari za Thamud, idh qila lahum tamatta'u hatta hin, stareni hata hin, basi muda mfupi tunakupeni, kwa muda mdogo tu. Hinan min ad-dahr, muda mdogo katika wakati wote dahr. Hin tamatta'u hatta hin, jifurahisheni bado kidogo, bado muda mdogo tu. Fa'atau an amri rabbihim, huo muda ulikuwa mtihani, lakini wamefanya nini wao? Fa'atau, wakaasi amri ya Mwenyezi Mungu. Ule muda ulikuwa mtihani mkubwa, lau muda ule mdogo wangelirudi kwa muda wao, basi Mwenyezi Mungu awasamehe. Lakini hata hivyo, fa'atau an amri rabbihim, wakaasi amri ya Mola wao. Faakhadhathum as-sa'iqa, kawanyakua as-sa'iqa, sa'iqa nini? Moto wa nini? Wa adhab, radi, uliwanyakuwa moto wa radi nao, wahum yanzurun, nao wanatazama, wanaona mbele yao. Naam. Hivi ndivyo ilivyokuja katika nini? Katika sura nini? Katika sura Dhariyat. Ukitazama katika sura Hud, katika sura Hud anasema nini? Alipoambia aya refu kidogo, lakini tukichukua kutoka aya 64 sura Hud, wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, e qaumu yangu ihdharu, ndio hiyo. Faqala lahum rasulullah naqatallahi, ndio hiyo hapo. Ukitaka maelezo ya aya kwa nini imekuja fatha hapa, inakwambia wa ya qaumi, haya ndio anasema hadhihi naqatullah, huyu ngamia Allah, lakum aya, kwenu nyinyi ni ishara, dalili. Fadharuha, mwachieni, taakul fi ardhillah, naqatullah na ardhillah. Sasa yake mwenyewe Mwenyezi Mungu amwachie ale anavyotaka mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Fi ardi llahi wala tamassuha bisu, msije mkamgusa kwa ubaya wote, kwa kumpiga au kwa kumadhibisha, msimguse kwa ubaya. Fayakhudhakum, kama mtafanya hivyo fayakhudhakum adhabun qarib, ikakupateni adhabu ya karibu, ikakupateni adhabu qarib. Kwa hivyo amepewa, lakini faaqaruha. Dalili wakati mwingine mtu mmoja faqala ashqa nas, yule akamchinja Qidar ibn Salif, au kwa sababu wote wamesapoti, wote wameshangilia, wote wametia sahihi, wote walikuwa wanataka litokeze jambo hili, faaqaruha, kama kwamba wamechinja wote. Faqala nini? Kasema tamattau fi darikum thalathata ayyam, ndio ile hata hina muda mdogo sana. Kwa hivyo tamattau fi darikum, kaeni katika nyumba zenu, stareheni, bado siku tatu mnazo. Yaretu wangelitubu katika siku hizi. Thalatha ayyam, dhalika wa'dun ghairu makdhub, hiyo ni ahadi isiyokuwa ya uongo kabisa, haiwezi kukadhibishwa. Falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu, najaina salihan walladhina amanu maa, tulimwokoa na tukamwondosha Saleh na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna. Lazima mjue kila kitu mpenda kwa rehma kutoka kwake Mola, kwa rehma kutoka kwangu, hivi anavyosema Mwenyezi Mungu. Hiyo moja tumeokoa hawa birahmati minna, na tukaangamiza wale wa min khizi yaumiidhi, kutokana na siku hii ya kufedhehesha, yaumiidhi, ya siku hiyo. Inna rabbaka huwa alqawiy alaziz, Mola wako ujue kwamba ndo mwenye nguvu na yeye ndo mtukufu asiyeshindwa kabisa. Wa akhadha alladhina dhalamu sayha, imetajwa rajfa, imetajwa saiha, imetajwa nini, damdam. Hayote ni maana moja, aina ya adhabu ambayo inaweza kuelezewa kwa njia chungu zima. Hapa nasema nini? Wa akhadha alladhina dhalamu sayhatu, basi ukelele ulioangamiza, au hili baada hili kafuatia, kwanza ukelele, alafu mtetemeko, alafu radi, alafu adhabu ya kila aina, multicolor kila. Anasema hapa anasema nini? Wa akhadha alladhina dhalamu sayhatu faasbahu fi diyarihim, wakapambazukiwa. Faasbahu, yani mpita usiku ule ikaja asubuhi, sabaha asbaha amsa, imepita mchana wote ikaingia usiku, adha asubuhi yote mpaka afika dhuhuri. Haya maneno yanatumika nini? Alafu baadaye ikaendelea asbaha, amsa, adha, bata amelala nayo usiku mzima, bata. Haya maneno ambayo yanaleta kisifa kuonesha time period ya kile kitendo kilichotokezea. Faasbahu, wakaamkia asubuhi, fi diyarihim, katika majumba yao, jathimin. Hapa sema jathimin maiti, kuna waliosema amelala kifudifudi, kuna katika tafsiri anasema akiwa kama masujudu. Tafsiri imekuja neno chungu, maneno kadha kadha katika nini kuelezea jathimin, kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakuwako humo, dead kabisa. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakuwamo humo. Ala inna thamuda kafaru rabbahum, hakika Thamud walimkufuru mola wao. Ala bu'dan li Thamud, Thamud wamepotelea mbali. Na aya ziko nyingi sana, ukitizama katika aya chungu zima katika za kuelezea yani hii Surat Araf imekuja katika aya 73 mpaka 78 imetaja na Fussilat kama hivyo ulivyochukua hizo, na yatosha kwa hapa ili nini kupata ile picha hata katika Al-Qamar tumeelezea jana. Kwa hivyo hii dalili inakuja juzu amma, inakupa ufupi tu wa Firaun dhil autad alladhina taghaw fi bilad alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati imad wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad. Kisa aya moja, kipande cha aya, aya mbili, lakini wataka maelezo zama katika sura mbalimbali na sura za mitume kama tulivyotaja kwa pamoja, sura nyingi kama tulivyosema mwanzo, Al-A'raf utakuta sura ya Anbiya, utakuta sura Shuara, sura Safat, sura Hud na nyinginezo. Chukua huku na huku na huku, kusanya vipande vipande hivi, uweke picha kamili.
Jigsaw puzzle eh? Kwa hivyo hapa fakadhabu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha, haogopi ya uqba nini ya matokeo haya, ikiwa kuangamizwa kwao, ikiwa kuteketea kwao, ikiwa kwamba hakuna kuna mtu anaweza kusema neno, kuna mtu anasema na hali Mwenyezi Mungu la yusalu eh? La yakhafu uqba aqibatu sani'ihi, aqibatu sani'ihi, kile kitendo chao walichokifanya Mwenyezi Mungu kuangamiza wao, haogopi kwa kutenda hivyo Mwenyezi Mungu, kwa sababu la bashar, yuko bashar tena katika wao, kaumu nzima imeshaangamizwa. Ya pili, kwa fa innahu fa'alu lima yurid, Mwenyezi Mungu anafanya alotaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu fa innahu la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Naam, wa hum yusalun. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.